Hello, hello mabibi na mabwana and of the anytime, kila sana dakika unakuwa pamoja nasi kwa kufuatilia vipindi vyetu kwa umakini zaidi. Hii ni CHRIS TV, ikiwa ndo mara kwanza kabisa unatufuatilia na ikiwa ndo mara ya kwanza kabisa unaangalia video zetu, tafadhali tunakuomba bonyeza button lekundu ambalo linaandikwa subscribe, like na kucomment kwenye interview kali kama na hii. Asante. Unapofanya hivyo ni hapo ndipo unakuwa unajiunga kwa mwanafamilia wetu pale ambapo interview kali ambapo unapotoka tu pap, wewe unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia interview zako, right? Asante na heshima zangu kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu tunasemekana Chris, alafu unakuwa na TV Mission. My name is Tiza the Gospel, Tiza the Mix, Tiza the Ra. Mtu poa sana. Thank you. Yes, ikiwa kwa tayari usha subscribe na kukaribisha kwenye show, na hii ni nafasi nzuri tu ya kipekee ambayo nimepata nafasi nzuri tu ya kupiga story na mtumishi wa Mungu, mwimbaji, mwinjilisti na sio mwingine John of God.
Ndiyo, ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu.
Amina, amina.
Karibu sana kwenye CHRIS TV.
Asante, nashukuru sana na Mungu awabariki.
Unaendeleaje na hali ndugu yangu?
Tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, naona tunaweza kupumua. Ndiyo.
Lakini mimi nisiwe mchoyo wa fadheha, nataka nikupatie sifa zako ndugu yangu.
Ndiyo, ndiyo. Amina.
Umependeza sana.
Asante, hongera sana.
Umewaka sana kaka.
Asante sana na Mungu akubariki.
Uko vizuri.
Na wewe sio mbaya, naona umependeza.
Asante sana ndugu yangu.
Ndiyo.
Nimeona umevaa saa mkononi hapo.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi kwanza nataka kwanza nifahamu bei ambayo ulinunua hiyo saa. Ilichukua kwenye gharama ngapi?
Kiukweli nikisema ukweli bila uongo, hii saa sikuchukua kwa gharama kubwa sana kivile.
Okay.
Hapana, kwa sababu ni mtu fulani aliona akasema mtumishi anaweza kupendeza na hii saa. Kwa hiyo sikutumia gharama kubwa kivile.
Kwa hiyo sio dhambi, sisi watumishi na sisi tukapiga style fulani hivi, sio makosa.
Unaona, neno la Mungu linasema kwamba mambo yote tunakubaliwa, lakini sio yote anaweza kukufanya wewe ustahili kufanya mambo hayo.
Ndio.
Ya, mambo yote tunayakubaliwa, lakini kwako wewe
Yes.
ukiona haipendezi haipendezi. Kwa maana staili inategemea na staili fulani.
Nakuelewa.
Kupendeza kwa mtumishi wa Mungu ni vizuri, lakini umependezaje?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa sababu unaweza ukapendeza ukakutana umeingia kwenye mambo ya kidunia sana kivile.
Sema kuna watu wengine wanasema kama ukiwa mtumishi wa Mungu afu uko kijana, ukishapiga ka style kako ka suruali kako kakukubana kwenye mwili hivi inakuwa ni hapo unakuwa unakosea.
Ndio. Okay, umeongea vizuri. Ina maana unaweza ukavaa suruali lakini unakutana imekutight sana kivile. Sio vizuri.
Yes.
Inabidi ikusogelea lakini sio sana.
Ikiwa kama uko kijana, sio dhambi.
Aha. Ndio vile nilivyokuambia.
Yeah.
So kwamba mambo yote tunaweza kwa sababu sisi tumeokoka. Inabidi tukiona kijana amevaa hivi na wewe uvae hivyo. Hapana.
Yes.
Inabidi wewe uvae kama mtumishi wa Mungu na uvae upendeze, uikae vizuri.
Ndio. Nakuelewa sasa.
Sawa sawa.
Na kusoma mtumishi.
Ndio, ndio.
Nakuelewa sana.
Sawa sawa.
Karibu sana kwenye show.
Nimesha karibia.
Unajisikiaje kwa hapa siku ya leo?
Kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu kupokelewa na wewe naweza nikasema Mungu akubariki. Kwa sababu wewe ni kijana wangu,
Asante sana. Ndio.
niliweza kukupenda toka muda.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kijana wangu na bado naendelea na hivi yuko kwenye huduma na Mungu akubariki.
Yeah. Ndio. Asante sana mtumishi.
Amina. Ndio, ndio.
Asante sana. Sema tutafika tuna mambo mengi ambayo tumepanga kuzungumza leo, lakini tutayafikia huko baadaye, lakini kwa sasa hivi kwanza naomba kwanza tupate nafasi ya kukufahamu.
Haina shida.
Kuna hawa ambao wanatamani wakufahamu, hawakujui jina lako.
So, asante sana, asante sana.
Sema tu kwenye mitandao tunakuona na unatumia John.
Ndio, ndio.
Ndio, si ndio?
Ndio.
Lakini kwanza tunataka kufahamu kwanza majina yako kamili.
Asante sana. Ina maana kwa jina langu kamili, majina yangu niliyoweza kupewa na wazazi wangu, naitwa Jean Didier.
Yes. Ndio.
Nibimpa Jean Didier.
Jean Didier.
Yeah. Ina maana tukija kwa Kiingereza, kwa sababu naona hizi nchi jinsi zilivyo, nikaona jina langu kwa sababu ndo jina langu hilo hilo, ndo John of God. Umeona? Kwa sababu nilikuwa nikisafiri naelekea Dar es Salaam, nikaona nikiweza kutumia Jean Didier hawezi kunielewa.
Nakuelewa. Yep.
Lakini kwa sababu ni jina langu, acha niweke kwenye Kiingereza.
Yes.
Kwenye Kiingereza linakuja John God.
Kwa John of God. Nakuelewa sasa.
Yeah.
Okay, kama itakupendeza naomba basi tufahamu, utuhadisie kwa ufupi tu historia ya maisha yako.
Ndio. Shalom, shalom. Kama ulivyoweza kuniuliza historia ya maisha yangu, mimi maisha yangu nilipitia kwenye matatizo. Nilikutana na changamoto za kutosha kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kusafiri na toka hapa naelekea Dar es Salaam, nikitoka na kuja, mimi ni kijana najiona handsome, Kwa sababu nilikuwa nikipata hela, nikipata hiyo pesa nakuja na jinjoy, ndio hivyo. Lakini kafika kipindi Mungu akawa anataka kunitumia kama chombo chake. Sasa mimi, unajua sisi vijana tuna mambo mengi na changamoto inakuwa kwa wanaume. Sasa nikawa nakwepa kwepa, najifanya kukwepa, lakini siku moja nikakutana na Yesu kama alivyokutana naye Paulo akielekea Damasko kule. Sasa nikasema hapa kweli ndo nimefika. Ndo nikakutana matatizo, nikawa mimi nimepata ukichaa, lakini kwa sababu mimi Mungu alikuwa ananihitaji kunitumia kama mtumishi wake, niliweza kupelekwa kwenye maombi, nikaombewa na Mungu katenda miujiza, nikaweza kupona. Nilivyoweza kupona, ikabidi niweze kuoa. Nikawa nimechukua mke wangu mwaka wa 2011 hivyo naweza nikasema na 11. Nikakaa naye, nilivyokaa naye, kwa sababu mimi nilikuwa bado sijaokoka vizuri. Nikaanza kurudi kufanya ule uhuni, na hapo hapo fimbo ya Mungu ikawa juu yangu, nikarudi kuugua ukichaa. Mambo mengi yalizungumzwa, wakaweza kuzungumza, oh, ni huyo mke wake aliweza kumroga, oh, mke wake ndo alifanya hivyo. Lakini naweza nikasema alikuwa ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu niweza kuona mkono wa Bwana kwenye jambo hilo. Mungu alishuka kaniponya, na hivi unaniona mimi ni mtumishi wa Mungu kama unavyoniona. Mimi ni mwimbaji, isitoshe mimi ni mwinjilisti. Tena mimi naongoza kanisa la Happy Valley, lipo sehemu ya Kizuka. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na hivi maisha yanaendelea na naendelea kumtumikia Mungu na familia yangu na mke wangu. Kwa hiyo Mungu alitenda miujiza kwa sababu niliweza kuona mkono wa Bwana. Unajua nini, nikwambie kitu wewe ambayo uko unanisikiliza au unanitazama kwenye simu yako au kwenye TV au kwenye mashine. Nataka nikwambie, unajua unapomtegemea Mungu, Mungu si kama mwanadamu, na Mungu ni Mungu, kwa sababu Mungu ukimtegemea, yeye ni mtu anaweza kubadilisha maisha yako na kukubadili wewe kama wewe ukawa mtu mwingine, kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa huruma, kwa sababu Mungu ni mwenye upendo. Na mimi niliweza kumtegemea Mungu kwa sababu mimi nilikuwa ni kijana ambaye sieleweki, mimi nilikuwa mvuta bangi, mimi nilikuwa nakunywa pombe, mimi nilikuwa ni mzinifu, lakini ikafika wakati nikasema hapa nimeamua kweli nimtumikie Mungu, kwa sababu najua hii dunia tunapita, hii dunia tunapita na muda ni mfupi. Kwa hiyo niliweza tu niamue kujitolea nimtumikie Mungu. Unajua nini nilivyoamua kumtumikia Mungu, kuna kijana mmoja niliuliza, mbona wewe umeamua uokoke na wewe ni bado kijana kweli wewe, au ni uhuni uhuni tu, utaweza kweli? Nikamwambia kwa Mungu yote nayaweza kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu ndio anayetuwezesha. Kwa hiyo niliweza na paka hapa nilipo mimi naendelea kumtumikia Mungu, na Mungu awabariki, na kuomba wewe umtumikie Mungu na umwamini Mungu, na Mungu atabadilisha maisha yako. Mmebarikiwa na Mungu.
Okay, mtumishi, tunashukuru sana kwa hayo ambayo tumeyafahamu kutoka kwako, na pole sana kwa changamoto ambayo imekukuta ndugu yangu.
Ndiyo, ndio. I say nimeshapoa. Mungu mwema.
Kwa maana I say sio kila mtu ambaye anaweza kupitia hayo. Sema kuna watu ambao wanapitia maisha magumu, kumbe na wewe uko miongoni.
Ndiyo, ndio.
Okay, pole sana.
Asante.
Okay, basi sisi tunataka tumfahamu John ni mtu wa aina gani?
John, mimi ni mtu wa kawaida na mimi ni mtu ambayo mnyenyekevu sana. Ndio, ndio. Na tena mimi ni mtu sipendi kuona mtu anaonewa, na ni mtu napenda kuona watu wanapendana. Mimi ndio nilivyo hivyo.
Okay, nakuelewa. Wewe ni mtu ambaye haupendi kuona mtu anaonewa.
Ndio.
Hulka kama hiyo uliitoa wapi? Na ilitokana na nini?
Hiyo sio kusema kwamba mimi ndio nilipenda. Yaani ni Mungu alipenda niwe hivyo. Ndio. Ndio, kwa sababu mimi singependa kuwa hivyo, lakini kwa sababu Mungu yuko ndani yangu ndio maana nakuwa hivyo.
Nakuelewa.
Sawa sawa.
Vitu vitatu ambavyo sisi hatuvijui kuhusu wewe.
I say. Kama unajua ukisema vitu vitatu ambavyo hauwezi kwangu mimi.
Sisi hatuvijui kwako. Katika matabia zako zote labda.
Mimi ni mtu wa kwanza napenda maombi. Napenda maombi. Unaweza ukaniona hivi unasema huyu jamaa kweli huyu ni muombaji kweli. Mimi ni mtu napenda maombi kwa sababu maombi ndio nguvu kwangu mimi.
Ndio?
Ndio, na najua hicho wengi wao hawafahamu.
Ndio.
Kitu cha pili, mimi ni mtu Napenda kuimba lakini sema ndio hivyo. Napenda kuimba kwa sababu najua katika kuimba
Yes.
kuna nguvu fulani inaweza ikashuka.
Ndio. Katika kuimba.
Ndio, ndio.
Nakuelewa.
Na kingine mimi ni mtu kama mimi, Mungu amenibariki, napenda nimbariki mwingine.
Nakuelewa sasa. Upo vizuri sana.
Ndio hivyo nilivyo mimi.
Okay. Sasa tunashukuru sana kwa hayo machache ambayo tumefahamu kutoka kwako.
Sawa sawa.
Lakini kama itakupendeza pia vile vile, kwa sababu ulituambia kwamba wewe ni mwinjilisti na uko ni mwimbaji pia, tutakupatia nafasi ya kuonesha talent yako.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kwanza tunahitaji kwanza tupate mafundisho machache kutoka kwako. Hivi sisi sote mbele za Mungu tuko sawa?
Mbele za Mungu tuko sawa? Hapana.
Why? Kwa nini?
Hatuwezi kuwa wote sawa. Kwa sababu gani? Unajua wengi wao Mungu cha kwanza anachukia dhambi.
Wow.
Hatuwezi kuwa sawa. Wengi wao wanatenda dhambi, wengi wao ni wanaua, wengi wao ni washarati, wazinifu, wengi wao ni wachawi.
Okay.
Hatuwezi kuwa sawa mbele za Mungu. Hapana.
Tunatofautiana nini sasa mtumishi?
Unajua nini? Kitu cha kwanza Mungu anachukia ni dhambi.
Nakuelewa.
Sawa?
Kwa hiyo wale watenda dhambi hawawezi kuwa sawa na wale ambao
Hapana, hapana, hata kidogo, haiwezekani.
watofautishe vizuri ni kuelewa mtumishi.
Mtenda dhambi hawezi kuwa sawa na asiyefanya dhambi, kwa sababu Mungu ni wa watakatifu, so Mungu wa watu wa dhambi.
Wow.
Hapana.
Nakuelewa.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Ndio hivyo, hatuwezi kuwa sawa mbele za Mungu. Hapana.
Nakuelewa sana. Asante sana.
Ndio, ndio.
Okay, hivi kuna faida za kumtumikia Mungu eh?
Kubwa.
Tuzifahamu sasa.
Faida ya kwanza,
Ndio? Zipo faida ngapi kwani?
nyingi tu.
Nyingi. Tataja tu tatu eh.
Nyingi. Faida ya kwanza, kumtumikia Mungu unaheshimika.
Unapata heshima ya kutosha.
Unaipata heshima ya kutosha.
Nakuelewa.
Faida ya kwanza hiyo, samahani kidogo, acha hiyo niifanye kama ya tatu.
Ya tatu kubwa kuliko sasa ni ipi?
Aha, kubwa kuliko unaupata ufalme wa mbingu.
Yaani ule uzima wa milele unaurithi.
Unaulisi uzima wa milele kumtumikia Mungu.
Okay, wewe okay.
Umenielewa? Faida ya pili, kuna matunda kwa mtu ambayo anamtumikia Mungu.
Matunda.
Matunda.
Nakuelewa.
Umenielewa?
Fafanua vizuri ya matunda. Ni ya matunda ambayo tunayajua sisi au ni
Matunda nini? Unajua kuna wengi hawezi kuelewa nikisema matunda. Unajua nini?
Ndio?
Mtu anayemtumikia Mungu hawezi kuishi sawa sawa vizuri na mtu ambaye hamtumikii Mungu.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Hapo umepata hapo?
Ndio, na kama nakusoma hivi naweza kukupata kidogo kidogo.
Faida ya mwisho, kumtumikia Mungu unaheshimika.
Ndio ile heshima sasa.
Ile heshima niliyokuambia.
Nakuelewa.
Kwa sababu kumtumikia Mungu ni kama vile umejitolea maisha yako kwa wanadamu.
Yeah.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa ukishajitolea maisha yako kwa wanadamu, kuna aliyejitolea kwa ajili yako.
Nakupata sasa.
Umenielewa? Huyo aliyojitolea atatengeneza maisha yako kwa kulingana na moyo wako.
Nakuelewa. Uko vizuri sana mtumishi.
Ubarikiwe.
Hivi unasoma Biblia mara ngapi kwa siku?
Kwa siku nilikuwa nimejipa muda niweze kusoma vipengele kama vinne, sura kama tatu aidha nne.
Yeah.
Mungu akinipa uwezo.
Nini huwa unakuwa unaelewa pale ambapo unapekua Biblia unakutana ile verse inaandikwa njia hii ni nyembamba, ndiyo iendayo uzimani? Unaelewa nini ukishasoma hiyo sehemu?
Unajua nikishasoma hivyo, kwa sababu Biblia haikuandikwa kimwili, iliandikwa kiroho ili watu wenye hekima waweze kuelewa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Ina maana ukisikia neno hilo, ina maana njia nyembamba iendayo uzimani, njia kubwa pana iendaye motoni.
Oh.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwenye dunia hii watu wengi wanapenda njia pana.
Wow. Ile nyembamba wanasema no.
Umenielewa? Wanasema no kwa sababu njia pana, unakutana mlevi yuko pale pale, unakutana mzinzi yuko pale pale, aha, mchawi yuko pale pale, majivuno mle, aha, kujiona mle.
Yaani ndio ndile njia ya utenda dhambi. Wow. Wasiompendeza Mungu kabisa.
Ina maana njia nyembamba ni ya watu wasiompendeza Mwenyezi Mungu.
Nakushukuru sana.
Umenielewa?
Karibu sana ndugu yangu.
Na Mungu akubariki.
Sema tunashukuru sana kwa muda wako ambao umetupa. Na imani kwamba hii ni episode ya kwanza, tutakuhitaji pia kwenye episode ya pili.
Asante sana. Ndio, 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 ndio.
Tutakuwa na mambo mengi ambayo tutaendelea hapo mbele. Lakini sasa hivi mimi ndio nimefungua hii show, lakini wewe ndio nitakupatia offer nifungie hii show.
Asante sana. Ndio. Au sio?
Sema Mungu amekutoa mbali.
Amenitoa mbali sana.
Lakini mimi nahitaji umshukuru Mungu kupitia melody.
Melody.
Yes, nahitaji unipigie kanyimbo fulani hivi.
Kumshukuru Mungu kwa yale ambayo aliyokutendea katika maisha yako. Nahitaji kamedoli fulani yako kunifungia kipindi changu hapa.
Oh.
Karibu, nafasi hiyo nayo.
Kwa sababu unajua nini?
Aha.
Katika nyimbo ambazo ninazo,
Sijui umejipanga kitu gani, lakini nahitaji tuka melodi fulani hivi. Kwa sababu mwimbaji ndugu yangu. Onyesha talent yako sasa hapa hapa.
Nakushukuru Mungu Baba kwa kunitendea mengi Bwana. Nimekutana na mengi ila nimeona mkono wako Baba, hakuniacha niangamie, ulinishika mkono yote nikayavuka Baba. Asante Baba, uimidiwe Jehova Jire. Asante Baba, sifa zikurudirie wewe.
Wow. Na imani kwamba tayari umeshabarikiwa vya kutosha, na tunashukuru kwako wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi mwanzo mpaka sasa hivi tumefikia katika ukomo wa kipindi chetu, right? Na ikiwa kwamba bado haujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, bonyeza hilo button lekundu hapo na andiko subscribe, bonyeza alama ya like. Yes, na tia comment yako hapo chini na share na wenzako kwenye interview kali kama na hiyo, right? Asante sana. Tukutane kwenye episode ifuatayo. Thank you.